Watching Darasa Online.
Habari za muda huu, karibuni katika kipindi chetu cha Darasa Mtandao kupitia Mwalimu Kohelet Luhwago, mwalimu wa somo la Kiswahili. Katika kipindi hiki tutaangazia miongoni mwa mada sumbufu na korofi kwa wanafunzi, hususan wanafunzi wa kidato cha sita wanaojiandaa na mtihani wa kitaifa. Mada yetu kuu ni matumizi ya sarufi na mada ndogo ni matumizi ya mofimu. Katika mada hii tutaangazia masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutathmini na kufasiri dhana ya mofimu, aina za mofimu. Tutaangalia pia dhima za mofimu. Hatutaishia hapo, tutaangazia pia dhana ya mzizi na shina, na kwa ufupi tutagusia dhana ya viambishi, na baada ya hapo tutaangalia maswali mbalimbali ambayo yanafaa kwa ajili ya kujipima kuhusiana na mada yetu ya mofimu. Unaweza ukajiuliza, mofimu ni nini? Neno mofimu hufasiriwa likiwa na maana ya kipashio cha kimofolojia chenye maana ya kisarufi au ya kileksika. Mofimu ni kipashio cha kimofolojia chenye maana ya kisarufi au ya kileksika. Kwa upande mwingine, unaweza ukasema mofimu ni neno au sehemu ya neno yenye maana ya kisarufi au ya kileksika. Tunaposema maana ya kisarufi, maana ya kisarufi ni maana inayotokana na sehemu ya neno. Maana ya kisarufi ni maana inayotokana na sehemu ya neno. Lakini maana ya kileksika ni maana inayotokana na neno kamili, yaani maana ya msingi. Na maana hii ya msingi ndiyo inayopatikana. Kwa mfano, neno baba, kaka, sisi, wewe. Maneno haya kimsingi yana maana ya kileksika, ni neno lenye maana bainifu na lenye maana ya msingi. Lakini maana ya kisarufi tumesema ni maana inayotokana na sehemu ya neno, nikiwa na maana kwamba kwa mfano umepewa neno anacheza, a na chez. Neno anacheza unaweza ukaligawa katika vipande vipande kwa maana ya viambishi, mzizi, viambishi awali, mzizi na viambishi tamati. A ina maana yake bainifu, lakini a ni sehemu tu ya neno katika neno anacheza. Vivyo hivyo na, chez na a. Ndio maana tumesema kwamba mofimu ni kipashio cha kimofolojia chenye maana ya kisarufi au ya kileksika. Maana ya kisarufi kwa maana ya kwamba inatokana na sehemu tu ya neno, kama mfano wetu unavyojionyesha hapa kwamba neno anacheza lina a na chez halafu na a, nikiwa na maana a na na, hivi ni viambishi awali, chez ni mzizi wa neno na a ni kiambishi tamati, lakini kila kimoja kina maana yake ya kisarufi tofauti na maana ya kileksika inayotokana na neno kamili. Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Pamoja na kuangalia maana ya neno mofimu, mofimu imegawanyika katika aina kuu mbili, tunaita aina za mofimu. Mofimu imegawanyika katika aina kuu mbili ambazo ni mofimu huru na ya pili ni mofimu tegemezi, ambayo wakati mwingine tunasema mofimu funge. Zipo aina kuu mbili za mofimu ambazo ni mofimu huru Na mofimu tegemezi. Tuanze kwa kuangalia mofimu huru. Mofimu huru. Unaelewa nini kuhusu neno mofimu huru? Neno huru, tukisema huyu mtu yuko huru, maana yake hamtegemei mtu mwingine, anajitosheleza mwenyewe. Hayo ni kwenye maisha ya kawaida. Lakini kwenye dhana ya mofimu, tunaposema mofimu huru ni aina ya mofimu inayojitosheleza kimaana bila kutegemea uwepo wa viambishi vingine. Ni aina ya mofimu inayojitosheleza kimaana bila kutegemea uwepo wa mofimu nyingine. Mofimu hizi mara nyingi zina maana ya kileksika, na tumesema maana ya kileksika ni maana inayotokana na neno kamili. Kwa ujumla, mofimu huru zote zina maana ya kileksika. Mofimu huru zinaweza kupatikana kupitia kategoria mbalimbali za maneno. Kwa mfano, kupitia nomino unaweza ukapata mofimu huru. Kwa mfano, kaka, mama na nomino nyinginezo. Lakini pia kupitia vitenzi unaweza kupata mofimu huru. Kwa mfano, arifu, sifu, sali. Bado hivyo ni vitenzi ambavyo ni mofimu huru, kwa maana ya kwamba inajitosheleza kimaana bila uwepo wa mofimu nyingine. Unaweza kupata pia mofimu huru kupitia vivumishi. Kwa mfano, baya, zuri, chafu. Hayo ni maneno yenye maana kamili, yanajitosheleza. Kwa hiyo kwa ujumla, ukichunguza kwa makini mifano hii mitatu, kwa maana ya kutoka kwenye kategoria hizi tatu za maneno, utabaini kwamba maneno haya yana maana bainifu, yanaweza kutumika bila kutegemea uwepo wa mofimu nyingine. Aina ya pili ya mofimu inaitwa mofimu tegemezi. Mofimu tegemezi. Hapa kuna dhana ya utegemezi. Hata kwenye maisha ya kawaida tukisema huyu mtu ni tegemezi, maana yake mwenyewe hana uwezo wa kusimama peke yake, anategemea uwepo wa watu wengine. Vivyo hivyo, mofimu tegemezi ni aina ya mofimu ambayo haijitoshelezi kimaana mpaka iambatane na mofimu nyingine. Haijitoshelezi kimaana mpaka iambatane na mofimu nyingine. Maana yake mofimu tegemezi si neno kamili, bali kunakuwa na vipande vipande ambavyo tunaita viambishi. Kwa kunakuwa na viambishi na mzizi. Kwa mfano, katika neno anasoma, neno anasoma unaweza ukaligawanya katika makundi mbalimbali kwa maana ya viambishi na mzizi. Na viambishi vinaweza kuwa viambishi awali, mzizi na viambishi tamati. Tuna a na tuna som, tuna a. Hii som ni mzizi wa neno. Hii a na na ni viambishi awali ambavyo wakati mwingine tunaita mofimu tangulizi. Hii a ni kiambishi tamati ambacho wakati mwingine tunaita mofimu fuatishi. Kiambishi a ni sehemu tu ya neno anasoma, si neno kamili, na ina maana ya kisarufi. Ndio maana tunasema kwamba kwa ujumla mofimu tegemezi zote zina maana ya kisarufi. Ina maana ya kisarufi kwa sababu maana inatokana na sehemu tu ya neno. Wakati mofimu huru ambayo tumekwisha kuiangalia ina maana ya kileksika, maana inayotokana na neno kamili. Kwa hiyo mpaka hapo umeweza angalau kuona jinsi mofimu huru inavyotofautiana na mofimu tegemezi. Kimsingi unaweza ukalinganua na kulinganisha baina ya dhana hizi mbili. Nadhani tuko pamoja. Kama una maswali endelea kuyatunza, baadaye utayauliza. Baada ya kuangalia aina za mofimu, Tugusie kidogo dhana ya mzizi na shina. Baada ya kuangalia aina za mofimu, tuangazie dhana ya mzizi na shina. Dhana ya mzizi na shina. Tukianza na dhana ya mzizi. Neno mzizi sio neno geni. Mmeona miti, mmeona mimea mbalimbali ina mizizi na ina mashina. Hata kwenye dhana ya mofimu tuna dhana ya mzizi na dhana ya shina. Neno mzizi unaweza ukajiuliza, hata ukamdokeza mwenzako, unaelewa nini kuhusu mzizi? Neno mzizi hutumiwa likiwa na maana ya sehemu ya neno inayobakia baada ya kuondoa viambishi vyote. Sehemu ya neno inayobakia, sehemu ya neno inayobakia baada ya kuondoa viambishi vyote. Napozungumzia viambishi vyote, narejelea viambishi awali na viambishi tamati. Na mzizi ndicho kiini cha neno. Wakati mwingine tunasema mzizi ni sehemu ya msingi kabisa ya neno ambayo haibadiliki. Sehemu ya msingi kabisa ya neno ambayo haibadiliki inaitwa mzizi. Mzizi haubadiliki, hata uongeze viambishi vingi namna gani, mzizi unabaki vile vile. Kwa mfano, katika neno anaimba, anaimba ni kitenzi. Kitenzi hiki tunaweza kukigawa katika viambishi awali, viambishi tamati, tukaona ile sehemu inayobakia ambayo ndiyo msingi au kiini cha neno. Utakuwa na a na imp alafu a. Hii a na na hivi ni viambishi awali. Hii imp huu ni mzizi, na hii a hiki ni kiambishi tamati. Sasa maana yetu ya msingi tumesema hivi, mzizi ni sehemu ya neno inayobakia baada ya kuondoa viambishi vyote. Ukiondoa hivi viambishi awali, yaani a na na, ukaondoa na ile a kiambishi tamati, sehemu hii inayobakia ndiyo inaitwa mzizi. Kwa hiyo mzizi wa neno anaimba ni imb. Unaweza ukatumia kanuni ifuatayo ili uweze kupata mzizi. Unachukua shina, unaondoa kiambishi tamati a. Sasa utajiuliza shina ni nini? Tunaliangalia hivi punde. Ili uweze kupata mzizi, unachukua shina. Shina ni neno kamili. Lile neno kamili ukiondoa ile a, kinachobakia inakuwa ni mzizi. Kwa mfano, nimepewa shina la neno pika. Pika ni shina la neno, lina maana bainifu. Ninapoondoa kiambishi a, maana yake kinabakia nini? Pik. Kwa pik huu ni mzizi, wakati pika hili ni shina. Na maswali haya huwa yanajitokeza. Bainisha mzizi katika maneno yafuatayo. Ni kuondoa viambishi awali na viambishi tamati, unacheza na ile sehemu inayobakia. Tuangalie dhana ya shina. Tumeshaangalia mzizi, lakini sasa tuangalie dhana ya shina. Utajiuliza shina ni nini? Nimejaribu kuwadokeza kidogo, lakini tuliangalie tena shina. Kimsingi shina ni mzizi uliofunguliwa irabu a isiyo na kazi maalum. Ni mzizi uliofunguliwa irabu a.
Mzizi uliofunguliwa irabu a isiyo na kazi maalum. Kwa kutumia kanuni hii, shina ni sawasawa na kuchukua mzizi ukajumlisha a. Wakati mzizi tumesema unachukua shina unaondoa a. Nataka uweze kutofautisha kati ya mzizi na shina. Ili uweze kupata shina, unachukua mzizi unaongeza kiambishi tamati a. Nimepewa mzizi pik. Pik, huu ni mzizi. Nikijumlisha a napata neno pika. Huu ni mzizi, hili huku ni shina. Shina ambalo limepatikana kwa kuchukua mzizi na kuongeza kiambishi tamati a. Kwa hiyo shina ni neno kamili na lenye maana bainifu. Baada ya hapo uweze kulinganisha na kulinganua dhana ya shina na mzizi. Baada ya kuangalia dhana ya shina na mzizi kwa ufupi, hebu tugusie kidogo dhana ya viambishi. Baada ya kuangalia dhana ya shina na mzizi, tugusie kidogo dhana ya viambishi. Nini maana ya viambishi? Kwa ujumla tunasema viambishi ni mofimu tegemezi zinazopachikwa kabla au baada ya mzizi wa neno. Ni mofimu tegemezi. Mofimu tegemezi zinazopachikwa kabla au baada ya mzizi wa neno. Na tumeshaangalia dhana ya mzizi. Mofimu tegemezi, tumetumia neno mofimu tegemezi kwa sababu hii ni sehemu ya neno. Kwa hiyo viambishi ni zile mofimu tegemezi zinazopachikwa kabla au baada ya mzizi wa neno. Kwa mfano, alivyokamatwa. Alivyokamatwa, hili ni neno tunaweza kuligawa katika sehemu mbalimbali. Tuna a, li, vyo, alafu tuna mzizi wa neno kamati, alafu tuna viambishi vingine hapo mbele. Ili uweze kupata shina, unachukua mzizi ambao ni kamati, unajumlisha a, unapata neno kamata. Kamata ni shina, wakati kamati ni mzizi. Sasa tumesema viambishi ni mofimu tegemezi zinazopachikwa kabla au baada ya mzizi wa neno. Huu ni mzizi wa neno. Hii a, li, vyo imewekwa kabla ya mzizi wa neno. Hivi ni viambishi. Na hii wa na a vipo baada ya mzizi wa neno, pia hivi ni viambishi. Kwa hiyo a, li, vyo, wa na a, hivi ni viambishi. Iwapo vimetokea kabla ya mzizi wa neno, tunasema hivi ni viambishi awali. Na kama vipo baada ya mzizi wa neno, tunasema hivi ni viambishi tamati. Kwa hiyo hivi unavyoviona kabla au baada ya mzizi wa neno ndivyo tunaita viambishi. Vikijitokeza kabla tunasema ni viambishi awali, na vikija baada tunasema ni viambishi tamati. Na hizo ndo aina za viambishi, kwa maana ya viambishi awali na viambishi tamati. Kwa mfano, umeulizwa onesha aina za viambishi, tumeshazizungumzia hapo kidogo. Viambishi vimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Katika lugha ya Kiswahili zipo aina kuu mbili za viambishi, lakini katika lugha nyinginezo kunakuwa na aina wakati mwingine zaidi ya mbili. Sasa kwa sababu hii ni sarufi ya lugha ya Kiswahili, tutajikita kwenye aina za viambishi kama zinavyotumika kwenye lugha ya Kiswahili. Aina ya kwanza inaitwa viambishi awali. Neno awali linajulikana, tunaita viambishi awali au mofimu tangulizi. Viambishi awali au mofimu tangulizi.
Viambishi awali kama neno awali linavyozungumziwa ni zile mofimu tegemezi zinazojitokeza kabla ya mzizi wa neno. Hii ni kabla, ni zile mofimu tegemezi zinazojitokeza kabla ya mzizi wa neno. Kwa mfano, amepigwa. Amepigwa. Mzizi wa, cha kwanza unapaswa kubaini mzizi wa neno, na mzizi wa neno unaupata kwa kuchukua shina ukaondoa kiambishi tamati kijenzi au kiambishi tamati maana. Shina letu la neno linapatikana kwa kuchukua mzizi jumlisha kiambishi tamati kijenzi au kiambishi tamati maana. Maana yake shina la neno hapa ni piga. Kama shina la neno ni piga, ukiondoa ile a unapata pig. Pig ni mzizi wa neno. Sasa unaangalia vile viambishi vinavyojitokeza kabla ya mzizi wa neno. Kwa mfano hapa kuna a na me, hivi vyote hivi a na me tunasema hivi ni viambishi awali. Ni viambishi awali kwa sababu vimetokea kabla ya mzizi wa neno. Wakati mwingine tunaita mofimu tangulizi kwa sababu zimetangulia kabla ya mzizi wa neno, maanake ziko mwanzoni, ndio maana ya neno awali. Aina ya pili ni viambishi tamati. Wakati mwingine tunaita mofimu fuatishi. Viambishi tamati. Viambishi tamati ni mofimu tegemezi zinazopachikwa baada ya mzizi wa neno. Na neno mzizi tumeshaliangalia kwamba ni sehemu ya neno inayobakia baada ya kuondoa viambishi vyote. Sasa vile viambishi vinavyojitokeza baada ya mzizi wa neno ndivyo tunaita viambishi tamati. Kwa mfano wanapigana, wa na tuna mzizi pig, alafu tuna an, alafu tuna a. Pig ni mzizi wa neno. Zile mofimu tegemezi zinazoonekana baada ya mzizi wa neno, kwa mfano hapa ni hii an na a, tunasema hivi ni viambishi tamati. Kwa nini hivi ni viambishi tamati? Ni viambishi tamati kwa sababu vinatokea baada ya mzizi wa neno. Na mwanzo tumesema kwamba kuna viambishi awali kwa sababu vinatokea kabla ya mzizi wa neno. Sasa umeweza kuangalia dhana ya viambishi na aina za viambishi. Viambishi awali na viambishi tamati. Viambishi awali hutokea kabla ya mzizi wa neno na viambishi tamati hutokea baada ya mzizi wa neno. Mpaka hapo tumeweza kufasiri dhana ya mofimu, aina za mofimu. Tukaangazia dhana ya mzizi na shina, lakini pia tumeangalia viambishi kwa maana ya viambishi awali na viambishi tamati. Tunaendelea na dhima za mofimu. Dhima za mofimu, wakati mwingine unaambiwa kazi za mofimu. Tumejadili dhana ya mofimu, viambishi zinatumikaje, zina matumizi gani, zinatusaidia nini katika maisha ya kila siku. Tunatumia mofimu. Tuone dhima mbalimbali za mofimu. Dhima mojawapo ya mofimu ni kudokeza njeo. Kudokeza njeo. Neno njeo hutumiwa likiwa na maana, wakati mwingine tunaita wakati. Kudokeza njeo. Utaulizwa dhima za mofimu, wakati mwingine utaulizwa dhima za viambishi. Kwa dhima za mofimu na dhima za viambishi ni hizo hizo. Usihangaike kutafuta vitu vingine. Ukiulizwa dhima za mofimu ni sawa sawa na dhima za viambishi. Dhima mojawapo nimesema ni kudokeza njeo au wakati. Katika lugha ya Kiswahili tuna nyakati tatu.
Inaweza kuwa wakati uliopo, unaweza kuwa wakati uliopita, inaweza kuwa wakati ujao. Kwa mfano, alicheza. Alicheza. Hii li ni kiambishi, pia ni mofimu. Ni mofimu tangulizi, imetokea kabla ya mzizi wa neno. Kazi ya li ni kuonesha wakati uliopita. Wakati uliopita. Na wakati uliopita una viambishi viwili. Kuna kiambishi cha uyakinishi ambacho ni li, lakini pia kuna kiambishi cha ukanushi. Kwa mfano, neno alicheza ukikanusha utasema hakucheza.
Darasa Online, shule nyumbani.
Hakucheza. Kazi ya kiambishi li na kazi ya kiambishi kuu ni moja. Hivi vyote ni viambishi vya njeo iliyopita, lakini li ni katika uyakinishi na kuu ni katika ukanushi. Kwa hiyo bado ni wakati uliopita. Tofauti yake ni kwamba li inajitokeza kwenye uyakinishi na kuu inajitokeza kwenye ukanushi. Unaweza kusema pia anacheza. Hii na ni mofu inayoonesha wakati uliopo, na wakati uliopo hutumia kiambishi na katika uyakinishi na katika ukanushi. Kwa hiyo hata ukikanusha kitenzi hiki bado kiambishi na kitabaki kuwa kiambishi cha njeo katika uyakinishi na ukanushi. Atacheza. Atacheza. Hii ta pia inaonesha njeo, njeo au wakati ujao. Wakati ujao. Swali kama hili sio swali la ese. Weka dhana yako, weka mfano, unaendelea na mambo mengine. Hakikisha unapigia mstari kiambishi kinachohusika. Usipopigia mstari, mtashindwa kuelewa kwamba unamaanisha kiambishi kipi kinachoonesha njeo. Dhima nyingine ya mofimu ni kudokeza urejeshi. Kudokeza urejeshi. Urejeshi unaweza kuwa wa mtenda, mtendwa au mtendewa. Tutakuja kuangalia dhana ya urejeshi. Urejeshi, orejeshi wakati mwingine mnaita, ni kiambishi kinachorejelea nomino iliyotajwa kabla ya kitenzi chenyewe kutajwa. Na hali hii ya urejeshi husababisha hali ya utegemezi katika sentensi. Sasa urejeshi huu unaweza kumrejelea mtenda au akarejelewa mtendwa au mtendewa. Kwa mfano, anayecheza. Anayecheza. Viko viambishi vingi, lakini kiambishi cha urejeshi ni kiambishi ye. Hii ye inamrejelea mtenda ambaye hapa hajatajwa moja kwa moja, bali imeoneshwa nafsi yake. Kwa mfano ningesema mtoto anayecheza, manake hii ye inamfata moja kwa moja mtenda ambaye ni mtoto. Kwa hiyo hii ye ni kiambishi au ni mofimu inayoonesha urejeshi wa mtenda. Nyingine, alivyo mcheka. Alivyo mcheka. Hapa kuna virejeshi viwili, kuna kirejeshi vyo na kirejeshi m. Kwa mfano ningesema mwanafunzi alivyomcheka mgeni. Hii vyo inamrejelea mwanafunzi aliyefanya tukio la kumcheka mgeni. Huu ni urejeshi wa mtenda. Lakini hii m Inamrejelea yule aliyechekwa, maana kuna mtu amechekwa. Kwa hiyo huu ni urejeshi wa mtendwa. Vyoo ni mtenda, wakati ni mtendwa. Kuna mtu ametendwa, kuna mtu amechekwa, na chekwa ni kauli ya kutendwa. Huu ni urejeshi. Kudokeza urejeshi unaweza kuwa wa mtenda, mtendwa au mtendewa. Dhima nyingine ya mofimu ni kuonesha au kudokeza nafsi. Kudokeza nafsi. Katika lugha ya Kiswahili tuna nafsi tatu, na nafsi hizo zipo katika umoja na wingi. Kwa mfano, nafsi ya kwanza umoja, na tuna wingi. Tunazo nafsi tatu katika lugha ya Kiswahili. Nafsi ya kwanza umoja inaitwa mimi, wakati wingi wake inaitwa sisi. Nafsi ya pili umoja inaitwa wewe, na wingi wake inaitwa ninyi. Nafsi ya tatu umoja inaitwa yeye, na wingi wake inaitwa wao. Sasa katika nafsi zote hizi kuna viambishi stahiki. Kuna viambishi stahiki vinavyoashiria nafsi. Kwa mfano, mimi ninacheza, ile ni ni kiashiria cha nafsi ya kwanza mimi. Kwa hiyo, kwa mfano, ninalima, ninalima, ninalima. Hiki kiambishi ni, au mofimu ni inaonesha nafsi ya kwanza umoja. Ukitanguliza kati ya nafsi hizi zote nilizoziweka hapa, utakuta kuna nafsi mojawapo inayoshabihiana na hii ni. Nikitanguliza nitasema mimi ninacheza. Kwa hiyo ni inaonesha nafsi ya kwanza umoja. Kama ni nafsi ya tatu kwa mfano, labda wingi, ningesema wanacheza. Kama nimetumia neno cheza, wanacheza. Hii wa manake ni wao. Unajizungumzia labda mimi, wewe, alafu mimi na wewe tunamzungumzia mtu mwingine ambaye hayupo, ambao ndio hao tunaita yeye au wao. Kwa hiyo kiambishi wa kinadokeza nafsi ya tatu wingi. Vivyo hivyo na nafsi nyingine hizo unazowekea mifano. Kwa mfano, unakula. Unakula. Hii u inaonesha nafsi ya pili umoja. Nimesema hii hapa ni nafsi ya kwanza umoja, ni wa nafsi ya tatu wingi, wakati u hii ni nafsi ya pili umoja. Lakini jambo la msingi ni kupigia mstari kiambishi kinachohusika. Hiyo ni dhima nyingine ya mofimu. Dhima nyingine ya mofimu ni kuonesha kauli mbalimbali za vitenzi. Kuonesha kauli mbalimbali za vitenzi. Vitenzi vya Kiswahili vina kauli mbalimbali. Kwa mfano, kauli ya kutenda, kutendwa, kutendewa, kutendana. Na viambishi vya kauli mara nyingi huwa ni mofimu fuatishi, yaani hutokea baada ya mzizi wa neno. Kwa mfano, wanachezeana. Kwa mfano, hii ean kiambishi tamati kinachoonesha kauli ya kutendeana. Kwa hapa tunazungumzia kauli ya kutendeana. Nyingine, amepigika. Amepigika. Pig, alafu kuna ik, kuna a. Kiambishi ik kinaonesha kauli ya kutendeka. Kauli ya kutendeka. Kauli ya kutendeka.
Wakati mwingine hoja hii tu ya kuonesha kauli mbalimbali za vitenzi huwa inazaa swali. Kwa mifano madhubuti, onesha kauli mbalimbali za vitenzi. Swali hili ni swali rahisi. Unaweka kauli yako, unaweka mfano na kupigia mstari kiambishi kinachotakiwa. Kwa mfano, kauli ya kutendeka, unaweka mfano chini. Hivyo hivyo unaendelea na kauli nyingine. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii ni dhima ya mofimu, lakini inaweza kuzaa swali. Dhima nyingine ya mofimu ni kuonesha hali mbalimbali za vitenzi. Kuonesha hali za vitenzi. Ipo tofauti kubwa kati ya kauli za vitenzi na hali za vitenzi. Hali za vitenzi ziko nyingi. Hali mojawapo, kuna hali timilifu. Hali timilifu. Kuna hali ya masharti. Kuna hali ya mazoea. Kuna hali ya kuendelea kwa jambo. Lakini pia kuna hali ya mfululizo wa matukio. Zipo hali mbalimbali za vitenzi. Wakati mwingine utaulizwa onesha hali mbalimbali za vitenzi, uweze kutofautisha kati ya hali za vitenzi na kauli za vitenzi. Haya ni maswali mawili tofauti. Tunapozungumzia hali timilifu, ni ile hali ambayo tendo limekamilika muda mfupi uliopita, na mara nyingi hutumia mofimu me katika uyakinishi na mofimu ja katika ukanushi. Hali ya masharti mara nyingi hutumia viambishi kama ngeli, ngali, ki na nge. Angelisoma kwa bidii, angelifaulu mtihani. Hayo ni masharti. Akija tutaondoka. Hali ya mazoea tumia viambishi kama hu. Lakini pia kuna hali ya kuendelea kwa jambo hutumia viambishi kama na. Lakini kuna hali ya mfululizo wa matukio. Kwa mfano, akaja, akalala, akaondoka. Huo ni mfululizo wa matukio. Sasa hoja ya msingi ni kwamba unapozungumzia hali mbalimbali za vitenzi, chini yake unakuja kwa mfano, amekuja. Amekuja. Hii me inaonesha hali timilifu. Hali timilifu. Akija tutaondoka. Hii ki inaonesha hali ya masharti. Inaonesha hali ya masharti kwamba lazima lifanyike tukio fulani ndipo tukio jingine lifuate. Lazima mchakato wa kuja ufanyike ndipo afanye mchakato wa kuondoka. Angewahi, angewahi, angekula. Angewahi, angekula. Kama umetumia kiambishi nge, basi na kitenzi kinachofuata tumia kiambishi nge, kwamba lazima lifanyike tukio fulani ndipo tukio jingine lifuate. Lifanyike tukio la kuwahi kwanza ndipo tukio la kula lifuate. Sasa kama umetumia nge, na hapa tumia nge. Kama umetumia ngali, na huku natumia ngali. Kama umetumia ngeli, na upande wa pili pia unatumia ngeli. Hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Lakini hivi vyote hivi vinaonesha hali ya masharti pamoja na hali nyinginezo ambazo tumezionesha hapo. Hii inaonesha kwamba kumbe mofimu inaweza kufanya kazi ya kuonesha hali mbalimbali za vitenzi. Dhima nyingine ya mofimu kuonesha uyakinishi na ukanushi. Tunapozungumzia uyakinishi ni kwamba kitenzi kipo katika hali ya kawaida kabla hakijakanushwa.
Na unapokanusha kunakuwa na viambishi mahususi kwa ajili ya kuonesha ukanushi. Kwa mfano, tunasema hapa ni uyakinishi na hapa tunaweka ukanushi. Kwa mfano nikisema anacheza, nikikanusha nitasema hachezi. Hii ha inaonesha ukanushi, maana yake inaonesha unyume. Wakati mwingine anacheza, mwingine hachezi. Atasoma, ukikanusha utasema hatasoma. Hii ha pia inaonesha ukanushi kwamba wakati mwingine anatarajia kusoma, basi mwingine hatasoma. Hii pia ni dhima ya mofimu kuonesha uyakinishi na ukanushi. Hizo ni baadhi ya dhima za mofimu ambazo wakati mwingine ndizo tunasema ni dhima za viambishi. Nadhani tuko pamoja, tumeanza pamoja na taraji tumalize pamoja. Baada ya kuangalia dhana hizi, twende moja kwa moja kuangalia maswali kadha wa kadha ambayo yanaweza yakajitokeza kupitia mada yetu ndogo ya mofimu. Maswali yako mengi, lakini tutayachambua kwa kadiri muda utakavyoweza kuturuhusu. Swali la kwanza, maswali yanayoendana na mada tunayafanya kwa pamoja hapa hapa, lakini pia kama una maswali mengine yatume kupitia nambari ya simu inayopita kwenye runinga yako, yatafanyiwa kazi na utafurahi. Swali la kwanza, kwa kutumia mifano fafanua dhima angalau 4 za kiambishi u. Kwa kutumia mifano, fafanua dhima angalau 4 za mofimu u, za mofimu u. Kwa kutumia mifano fafanua dhima angalau 4 za mofimu u. Sasa mtu ataanza kushangaa, mbona hapa sijasoma dhima za mofimu u? Haya ni marudio. Unaposoma dhima za mofimu, maana yake pia uweze kutathmini kwamba mofimu u inaweza ikatumika ikiwa na dhima zipi. Kimsingi mofimu u ina dhima kadha wa kadha. Sio mara zote tukuulize dhima za mofimu kwa ujumla jumla, uweze kujua hata dhima za kiambishi kimoja kimoja. Ndio maana kwa levo yako unapimwa umahiri na maarifa ya hali ya juu. Twende pamoja tuangalie dhima za mofimu u. Hili swali ukipewa kwenye mtihani usianze kuandika utangulizi, kiini cha swali, hitimisho. Hili ni swali la sarufi, unaenda moja kwa moja. Dhima za mofimu u. Mosi, mofimu u hutumika kuunda mzizi wa neno. Mofimu u hutumika kuunda mzizi wa neno. Kwa mfano, neno ua. Neno ua mzizi wake ni u. U, hii u ni mzizi wa neno. Hakikisha unapigia mstari kiambishi kinachohusika. Hata ningeweza kuambisha au kunyumbua neno ua nikapata neno labda wanauana, Hii u itabaki kuwa mzizi, wakati wa ni kiambishi awali kinachoonesha nafsi ya tatu wingi, na inaonesha njeo iliyopo. U ni mzizi wa neno, an kiambishi tamati cha kauli ya kutendana, wakati a ni kiambishi tamati kijenzi. Sasa ikumbukwe awali tulisema kwamba ili uweze kupata shina unachukua mzizi unaongeza kiambishi tamati maana au kiambishi tamati kijenzi. Ukichukua u ukaongeza a unapata neno ua. Kwa hiyo u imetumika kuonesha mzizi wa neno au kiini cha neno au sehemu ya msingi ya neno isiyoweza kubadilika. Dhima nyingine ya kiambishi u ni kudokeza nafsi, hususan nafsi ya pili umoja. Kudokeza nafsi. Wakati tunaangalia nafsi, tuliona kabisa kwamba kuna kiambishi u kinachoonesha nafsi ya pili umoja. Kwa mfano, unaimba. Unaimba, hii u unaimba manake wewe unaimba. U inaonesha nafsi ya pili umoja. Dhima nyingine ya mofimu u kuonesha upatanisho wa kisarufi. Tunapozungumzia upatanisho wa kisarufi, kama mlivyosoma kwenye ngeli za nomino, tunaangalia uhusiano baina ya nomino na viambishi awali vipatanishi katika tungo. Kwa mfano, ugonjwa umeenea sana. Hii u inaonesha upatanisho wa kisarufi, manake inaonesha uhusiano baina ya nomino na kiambishi awali kipatanishi katika tungo. Alivyoukata. Alivyoukata. Kiambishi u kinarejelea kitu kilichotendwa au mtu aliyetendwa. Alivyoukata, manake labda kuna mti umekatwa, na tulisema kwamba urejeshi unaweza kuwa mtenda au mtendwa. Hivyo ndo urejeshi wa mtenda, lakini hii u ni urejeshi wa mtendwa, kuna mtu ametendwa. Hizi ni baadhi tu ya dhima za mofimu u. Uliulizwa dhima 4, lakini tumeangazia dhima angalau 5 kwa faida ya kesho na kesho kutwa. Swali jingine unaweza kuulizwa, tumia mizizi ifuatayo kuunda maneno mawili kwa kila mzizi. Tumia mizizi ifuatayo kuunda maneno mawili kwa kila mzizi. Kwa kila mzizi. Ya kwanza umepewa mzizi u. Ya pili umepewa mzizi o. Ya tatu umepewa mzizi fe. Ya nne umepewa mzizi ri. Hii ni baadhi ya mizizi umepewa. Ya tano umepewa mzizi Ukichunguza kwa makini, tumesoma dhana ya mzizi. Sasa mzizi unautumia wapi? Hili ni miongoni mwa maswali, na ukiangalia utakuta kwa sehemu kubwa Ni mizizi ya herufi au silabi moja. Sasa unaundaje maneno? Kwanza, swali kama hili unatakiwa utulie na ushukuru kwamba nimepewa swali zuri. Hizi alama za dash dash zina maana yake. Kuna deshi unakuta iko mbele tu ya mzizi na kuna deshi ambazo ziko kabla na baada ya mzizi. Sasa kama deshi iko baada tu ya mzizi, maana yake unatakiwa kuongeza viambishi tamati tu, viambishi baada ya mzizi wa neno. Kama deshi iko mwanzoni na mwishoni, maana yake kuna viambishi vimeachwa mwanzo na kuna viambishi inabidi uviongeze mbele. Ukiongeza mbele peke yake, hapa utakuwa umekosa. Kwa hizi alama ulizowekewa hapa hizi zina maana yake. Sasa tunaanza na mzizi wetu wa kwanza. Tukianza na mzizi u, mzizi u una deshi tu mbele. Maana yake tuunde maneno mawili mapya kupitia mzizi u kwa kuongeza viambishi tamati. Kupitia mzizi u unaweza kupata neno uwana. Neno uwana, mzizi ni u, lakini tumeunda neno uwana kwa kuongeza mbele. Lakini unaweza kupata pia neno uawa. Maneno yote hayo mawili ukibaini mzizi utakuta ni mzizi u wenye deshi mbele. O ina deshi nyuma na mbele, maana yake tunaongeza mwanzoni na mwishoni. Neno mojawapo wanaoana, jingine ameolewa. Maneno yote hayo utabaini kwamba mzizi wake ni o. O ipo katikati kabisa hapa, kwa maana ya kwamba kuna viambishi viko mwanzoni na vingine viko mwishoni. Kuna mzizi fe wenye deshi moja tu mbele. Kupitia mzizi huu unapata maneno kama vile fiwa, fia, hata fisha. Katika mzizi le wenye deshi moja mbele, hii inamaanisha kwamba tunaongeza tu viambishi baada ya mzizi. Tutapata neno kama vile liwa na maneno mengine kama vile lia. Lia sio kwa maana ya kutoa machozi. Lia kwa maana ya kufanya kitu kwa niaba ya mtu mwingine au kufanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Hivyo ndivyo unaweza ukajibu swali hilo. Sasa nawaachia kazi ya kufanya. Maswali yafuatayo mtafanya katika makundi yenu. La kwanza, linganisha na linganua mofimu na neno kwa hoja sita. Linganisha na linganua mofimu na neno kwa hoja sita. Swali jingine, kitenzi ni dhana inayobebeshwa mzigo mzito. Thibitisha dai hilo kwa mifano mitano. Swali la mwisho, lakini si kwa umuhimu, bainisha dhima za mofimu zifuatazo na kisha onesha dhima kwa kila mofimu. Ya kwanza, lililo ni kera. La pili, alivyo kimbiliwa. Ya tatu, Kikikitangulia. Ya nne, hawakujadiliana. Na ya mwisho, hakukumbuka. Hakukumbuka. Unapaswa kujadili maswali hayo kinaga ubaga. Ni maswali elekezi. Kama utapata ugumu utatueleza, lakini nadhani mpaka hapa tulipofika una uwezo wa kubainisha mofimu na dhima za kila mofimu katika maneno uliopewa, pamoja na kulinganisha na kulinganua mofimu na neno kwa hoja sita, tatu za kulinganisha, tatu za kulinganua. Lakini mwisho utaonesha ni mzigo upi ambao kitenzi kinabebeshwa katika lugha ya Kiswahili. Endelea kutufuatilia kupitia Darasa Mtandao tuweze kuangazia mada nyinginezo. Mada hii ina mada nyingine ndogo ndogo ambazo tutaendelea kuziangalia kama vile matumizi ya orejeshi, tungo pamoja na uchanganuzi wa sentensi. Karibuni sana katika kipindi hiki uweze kupata suluhisho la masuala yako ya kitaaluma.